Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA mkoa wa Mwanza imehitimisha maadhimisho ya siku mbili ya miaka 30 ya VETA na miaka 50 ya mafunzo ya ufundi stadi kwa kanda ya Ziwa. Hafla hiyo imefanyika katika viwanja vya chuo cha VETA Mwanza na kufikia tamati Februari 28, 2025. Akizungumza katika mkutano huo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Said Mtanda amesisitiza umuhimu wa vijana kujipatia ujuzi kupitia vyuo vya VETA ili kuendana na kasi ya maendeleo ya viwanda na teknolojia. Aidha, amewapongeza madereva bodaboda waliojitokeza kupata mafunzo ya udereva, akibainisha kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza ajali za barabarani na kuongeza usalama kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Kwa upande wake, mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa CPA Janet Nyoni ameeleza kuwa ongezeko la udahili wa wanafunzi limekuwa chachu kwa serikali kuendelea kuwekeza katika sekta ya mafunzo ya ufundi stadi. Hali hiyo imewezesha serikali kutekeleza mpango wa ujenzi wa vyuo vipya 14 vya VETA katika kanda ya Ziwa kutoka vyuo 11 vya sasa hadi kufikia vyuo 25 ifikapo mwaka 2026. VETA imeendelea kuwa mhimili muhimu katika kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana nchini, ikiwa na lengo la kuwawezesha kupata maarifa na ujuzi wa kujitegemea na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Deus Mwea wa COK TV Habari.
Ujuzi ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya viwanda. Maeneo yote ya dunia ambayo viwanda vimeendelea waliwekeza katika skills development. Kwa hiyo taifa letu pia tunafuata mlolongo huo ili kuelekea Tanzania ya viwanda. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia elimu ya sayansi na teknolojia imefanikisha ujenzi wa vyuo 80 kama ambavyo taarifa ilivyoeleza ya mkurugenzi wa kanda, vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi katika wilaya na mikoa mbalimbali. Aidha, ujenzi wa vyuo 25 umetekelezwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kwa namna ya pekee, kanda ya Ziwa ilipata fursa ya kujengewa vyuo vitatu katika wilaya za Kwimba, Butiama na Ukerewe. Na mimi nimefika kule Butiama nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Tulikwenda kuangalia chuo hiki, tulipoona mambo hayaendi sawa sawa, lakini ninaamini sasa chuo hiko kitakuwa kimeshaanza kazi zake. Lakini pia mkoa wa Geita tunacho chuo kimoja cha ufundi stadi cha mkoa wa Geita ambavyo vyote vimekwisha kuanza kudahili wanafunzi toka mwaka 24. Niwaombe wazazi kuchangamkia fursa za uwepo wa vyuo hivyo katika kanda yetu ya Ziwa kwa kuwapeleka vijana wakapate elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya kuiandaa nguvu kazi yenye ujuzi itakayoweza kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa wakati mwingine fursa ziko mlangoni kwetu, lakini hatuzikimbilii fursa. Kwa hiyo ni vizuri tukafika kwenye vyuo hivi, kwenye kampasi za VETA. Leo nimetembelea maonyesho, nimeona na nyinyi wazazi mmeona uwezo mkubwa wa vijana wetu ambao wametuonyesha kupitia maonyesho haya ya leo ya miaka 30 ya VETA, na vijana wote walioshiriki maonyesho haya na wapongezeni sana. Tuendelee kuwapeleka vijana wetu, wasikae vijiweni wanapiga maneno tu, wanasubiri muda wa siasa ufike waanze matusi kwenye mikutano. La hasha, matusi hayawezi kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nimefurahi kuona kundi kubwa la bajaji na bodaboda likiwa hapa VETA limehamasika na likiendelea kupata mafunzo ya muda mfupi ili waendeshe kwa usalama. Ajali za barabarani ni nyingi sana, vijana wanaathirika sana, lakini na watu wengine wasio na hatia wanaumizwa sana. Kwa hiyo kupitia mafunzo ambayo leo mnayatoa hapa na ambayo mtaendelea kuyatoa, nihamasishe viongozi wote wa bajaji, wa bodaboda kupanga utaratibu wa kuwaleta madereva hao hapa VETA kwa gharama nafuu ili waweze kuongeza ujuzi wao.
VETA kanda ya Ziwa ni miongoni mwa kanda 9 za VETA. Kanda hii ilianza na vyuo vitatu mwaka 95 ambavyo ni chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma mkoa wa Mwanza, chuo cha ufundi stadi Kagera VTC, chuo cha mafunzo ya ufundi stadi Mara. Kwa kuwa uhitaji wa mafunzo ya ufundi stadi uliongezeka, Kwa idadi kubwa ya waombaji wa mafunzo hayo, serikali ilijenga vyuo vingine 8 na kufikia idadi ya vyuo 11 mwaka huu wa 2025. Vyuo hivyo ni Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi cha wilaya ya Ukerewe, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi wilaya ya Kwimba, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi wilaya ya Butiama, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi Ndolage, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi wilaya ya Karagwe, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi wilaya ya Chato, Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi ya mkoa wa Geita pamoja na Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi mkoa wa Kagera. Mgeni rasmi, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea na ujenzi wa vyuo vingi vipya vya wilaya ambapo kwa kanda ya Ziwa vitaongezeka vyuo vingine 14 ifikapo 2026 na kanda sasa itakuwa na jumla ya vyuo 25. Ongezeko hili litaongeza idadi ya vijana wenye ujuzi watakaoingia kwenye soko la ajira na kutoa fursa kwa vijana hao kujiajiri, kuajiriwa na kuajiri wengine na kukuza uchumi wa taifa letu. Mgeni rasmi, VETA Kanda ya Ziwa kupitia vyuo vyake hivi 11 inatoa mafunzo kwa kozi za muda mrefu, lakini pia kozi za muda mfupi katika fani mbalimbali kama ifuatavyo: ukerezaji vyuma, ufundi magari, uendeshaji wa uundaji vyuma, ufundi bomba, ufundi umeme, ufundi wa umeme wa majumbani, ufundi useremala, ujenzi, ubunifu, ushonaji na teknolojia ya mavazi, upakaji rangi na alama, upishi, uhazili na kompyuta, uvuvi na ufugaji samaki, umeme wa magari, elektroniki, uhudumu wa chakula na vinywaji. Ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira na jamii inayotuzunguka, VETA Kanda ya Ziwa imeendelea kutoa mafunzo katika maeneo mengine.